Manake kwa sababu binadamu lazima kuna kitu unakuwa unakifahamu kwamba saizi inaweza ikawa kama ni kuna kucha saa 11, unaona bwana, kutokana sikusikia ule mwazala ile sehemu nilokuwepo, labda nitasikia hata msikiti watu wanapiga nani, kulikuwa kimya tu, yani nasikia tu ile mandege mandege yale makubwa makubwa, unaona bwana. Nikawa sasa kuna kipindi wakati pale nipo juu, kwa kweli kuna kitu fulani nilikiona chini, kwa kweli niliogopa sana.
Mm.
Nafikiri wale watakuwa ni hawa wadudu fulani hawa, kama sio fisi fisi, ni itakuwa ni labda hawa manini hawa wanaita mangilingi, design hiyo hiyo yani.
Ngiri au
Lakini nikajua hawa wadudu hawa hawawezi kusumbua kweli. Kufika mida ya saa 12, kwa sababu kuna kucha na ule ukungu ule kama wananii vile, kama wa baridi ule, unaona bwana, muda ule kusema ukweli, unaona bwana, kwa sababu nilikuwa nimevaa ile kile kiroba kile nilikuwa nimejifunga nani kwa ajili baridi ilikuwa kali, nilikuwa nimejifunika ni juu kule kweli.
wa baridi ule.
Nikachukua ile kamba tena, kulipokucha kucha nikasereleka mpaka chini. Niliposereleka chini pale kwanza kuna yule mti, nikaomba dua pale pale kabla sijatoka. Nikaomba, nikapiga dua langu, nikasema namwachia Mwenyezi Mungu, mimi narudi tena juu. Kweli nikawa sasa na asubuhi ile nafikiri ndo saa 12 hiyo nikaanza safari yangu. Huyo kweli nikawa nakwenda nakimbia, nakwenda nakimbia, nakwenda nakimbia. Hapo sijala kitu tangu jana nilipotoka kule, juzi nilipotoka kule, unaona bwana, nilipotoka kule kwa wale wazee, nilipokula ule ugali nilikuwa sijapata chochote, njaa inaniuma, ila maji nilikuwa nayo. Kusema kweli nilikunywa maji juu kule usiku. Kweli nikawa ile nakwenda nakwenda nakimbia kimbia hivi kidogo, kwa sababu nguvu nilikuwa nazo. Nakwenda nakimbia kimbia, nakwenda nakwenda nakimbia kimbia huko na sasa magari yakawa yanapita haya malori makubwa makubwa. Kwanza malori yalikuwa yanapita mengi sana, kama design ya mafuso mafuso haya yakawa yanapita. Kweli nilikwenda kuna sehemu fulani hivi kuna kama mti hivi ambao yani kama kituo, yani ile sehemu kuna kivuli kikubwa sana. Nikasimama pale ile sehemu. Kusimama ile sehemu nikasimama pale kama masaa mawili. Kweli nikawa gari sasa zinakuja nazipiga mkono. Gari zinakuja nazipiga mkono, gari zinapita. Hiyo mida inakwenda sasa kama saa 4 kwenda saa 5. Mara kidogo naona kiaisi. Unaona bwana, kile kiaisi kinakuja kinaenda boda kumbe. Kuisimamisha kile kiaisi kikasimama. Kusimama kile kiaisi kweli nikakimbilia. Unaona bwana, kukimbilia kile kiaisi jamaa nikamwambia mimi nakwenda tu boda Lusana, Lusana ingia. Kweli nikaingia, nikafungua ule mlango. Kufungua ule mlango, unajua gari za kule unakuwa hakuna konda. Gari za kule dereva ndo kila kitu mwenyewe. Kwa hiyo zile hela za kule unakuwa unakusanya unampa dereva anavyofanya. Kwa hiyo mimi ni mtu wa njiani, kwanza nilikaa mule kwenye gari, sikutejiwa nauli. Kweli ile gari ilitembea mpaka ilipofika mida ya kama mchana mchana hivi. Unaona bwana, kwa hiyo mimi muda ule, unaona bwana, ile gari sikuwa na matumaini nayo kwamba inaweza kanifikisha kule. Kweli ile gari ikafika mpaka pale boda. Kufika pale boda watu wakateremka, mimi nikawa nimpumua ule kwenye gari. Yule jamaa akashuka dereva akaja kwa huku akaniambia nipe langu, na mimi kweli kipindi hicho nilikuwa nishatoa landi 100, ilikuwa nimeisogeza juu. Nikatoa landi 20 kumpa yule jamaa, jamaa akasema hii hela ni ndogo. Kwa hiyo nikampa landi 40. Kumpa landi 40 akanirudishia landi 10. Unaona bwana, alirudishia landi 10 nikajipigilia. Kujipigilia mimi nikashuka na kibegi changu. Hiyo mida nafikiri nakimbilia saa 7 7. Hapo sasa boda ukiangalia, yani ndo upande wa kushoto magari ndo yanapopita kuvuka kwenda nani, kwenda sehemu moja inaitwa kwa Matipoti. Unaona bwana, ukija huku ndo unakuja Maputo bado Msumbiji. Mimi nikaenda sehemu moja ikabidi kwanza nisimame. Niliposimama ile sehemu nikawa yani kama na bawabu kwamba hapa nitampata nani ambao kunisaidia ili nijue hii sehemu jinsi ya kupita kutambuka ili niweze kuingia, au ugeni huu leo naweza nani anaweza kanisaidia hii sehemu kweli. Kwa hiyo nikawa nimekaa pale kibalia, nikawa na discuss kwamba leo sijui itakuwa vipi, umeona bwana. Kwa hiyo sasa muda sio mrefu Nikamwona jamaa mmoja anakuja ananifuata, akawa ananiongelesha kibangubangu. Unaona bwana, alivyoonyesha, alivyokuwa ananiongelesha kibangubangu, mimi kusema kweli kibangubangu sikikijua zaidi, ila tu nilimpa ishara kwamba mimi ni Mtanzania. Unaona bwana, akaniambia bwana ngoja kwanza. Yule jamaa akaondoka, akaenda kule, akaenda kumchukua jamaa tena mwingine. Yule jamaa anajua Kitanzania. Unaona, kuja pale yule jamaa, yule na jamaa yake wawili, jamaa ndo akaanza kuongea naye, wewe vipi, umetokea wapi? Nikamwambia bwana, mimi nimetokea Maputo. Kwa hiyo unaelekea wapi? Nikamwambia bwana, mimi ni baharia, nataka nivuke. Akaniambia ah, unataka kuvuka eh? Sawa, hamna shida, basi ngoja tunakuja. Kumbe yule jamaa ananiambia hivyo, akaenda kuchukua kundi lake. Kumbe pale kuna makundi ya majangili ambao ndo wanavusha watu kuwapeleka kwa matipoti. Unaona bwana, mimi hiyo sijui, nimekaa. Wakaniambia weka hapo chini, sasa tunakuja. Kweli wale jamaa walipotoka pale chapchapu kwenda kule, akawaambia wenzao bwana kwamba bwana, kule kuna mtu anataka kuvuka, lakini yule mtu nafikiri naweza kawa ni kipindi hicho mimi nimevaa na Land Rover chini, kipindi kile Tanzania kuna mabuti fulani yanaitwa Land Rover zile. Unaona bwana, niko vizuri. Yule jamaa kwenda kule akawachukua wenzake wale wawili, wakaongezeka watatu, wakawa watano. Maana naona watu wanakuja watano, nikasema da, sasa hawa wanakuja wote ndio wanataka wanisaidie. Kumbe bwana ndo wanakuja sasa waje wanishughulikie, wale kunishughulikia, kunikaba, kunichaisa yani.
Kushirikia kivipi yani? Aha. Aha.
Unaona bwana, wale ni mabandidu yani kwa pale nani Mozambiki, yani wale ni mabandidu. Unaona wanaitwa mabandidu.
Mabandidu. Na hapo mabangu bangu unamaanisha vipi mabangu bangu?
Mabangu bangu ndo kabila ambalo la nani tuseme ni kama ndo wenyewe watu wa Msumbiji wanaitwa bangu bangu.
Ah.
Kama sisi wa Tanzania unaweza kusema
Okay, tuendelee. Kwa hiyo baada ya kuja jamaa tu kama tano.
watano kufika pale, unaona bwana, walichokifanya pale, yule mmoja akanipiga teke, si nimekaa hivi chini, jamaa mmoja akanipiga teke la kulia, mwingine akanipiga teke la kushoto, akaniambia tulia. Jamaa akanikamata mikono kwa nyuma hivi mmoja. Umeona bwana, alivyonikamata mikono kwa nyuma, mmoja akanikamata miguu. Alivyonikamata miguu, yule alionikamata miguu, nataka ile kukuruka pale pale, akavua viatu. Mguu wa kwanza, mguu wa pili akauvua. Umeona bwana?
Wanakusaua sasa hapo vile.
Wananisaua yani ile. Sasa kila nikitumia nguvu, kwa sababu wenzangu walikuwa watano, kwa kweli kweli nilishiwa nguvu, sikuwaweza. Wenzangu kweli wako fiti. Kweli wakanitaiti pale, wakanibana kwa chini, sikuwa na nani. Yaani walivyonibana, walivyonitaiti hiyo sehemu, kwa sababu hiyo sehemu walivyonipeleka, yani kwa sababu barabara ilikuwa iko mbali, ambayo gari ambazo zinakwenda boda. Kwa hiyo pale walivyonitaiti, wakachukua vile viatu, kuchukua vile viatu, yule jamaa jamaa mmoja akavuta nani lile nani fulana langu akalivua. Sasa ndani kwa na singlendi. Jamaa akachomoa kisu. Akaniambia wewe una nani, akawa wananiongelesha sasa kibangu bangu ile, yani kwamba wewe au sio bwana, tutakuua hapa, au sio bwana, tulia tulia hivyo hivyo. Unaona bwana, kweli walivyonibana na kile kisu ule biso wananionyesha, jamaa akanishika nani suruali, aliponishika suruali, au sio bwana, jamaa akaivuta ile suruali, alipovuta ile suruali, au sio bwana, mimi mwenyewe kweli kweli kutaka kujitetea, lakini wapi, najitahidi kuna nini. Sasa nikawa naona kuna jamaa wanakuja tena kama watatu, unaona bwana, nikasema hawa jamaa wanakuja kunifanyaje, kunisaidia. Unaona bwana, wanaona ile tukio mimi labda naonewa hapa, kumbe wale wanaokuja wote ndo wale wale mabandidu. Unaona bwana, walipokuja wale ndo da kweli mwanangu akaniminya zaidi aisee, yani nusu ya kufa, yani ile pumzi sasa, pumzi haitoki, nguvu sina kweli. Jamaa kwa kweli walikata hii nani suruali yangu na nani kisu, umeona bwana, wakanivua ile singlendi, wakatoa ile bukta, kutoa ile bukta mwanangu, wakaingia mwanangu katika dosho langu lote. Kwanza walichukua ile hela kwa sababu ya kwanza, kwa sababu ilikuwa juu ile randi 60, kwa sababu nilichomoa 100 nikampa yule jamaa randi 30, randi 70 ile ikawa iko juu, wakaichukua. Kweli katika kuingia katika nani, wakachukua hela zangu zote, kusema kweli, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wakachukua wale jamaa pesa zangu zote. Walipochukua zile pesa, nikaona jamaa tayari wanafanyaje, kila mtu anaingia njia anayojua yeye. Kweli nilikaa pale machozi hapo, suruali yangu imeshachanwa hivi yote, yani kama kibwaya, ile singlet yote minani, yani fulana langu lote limi nani.
Chanika.
Kwa hiyo nikawa nimechanganyikiwa, sijui hapa sasa itakuwaje, nimechanganyikiwa nalia.
Tuishie hapo, umechanganyikiwa unalia. Kwa leo, episode ya leo tuishie hapo kwa ndugu yetu Bwana Kingo. Inshallah tutapata mwendelezo baada ya siku nyingine inshallah.
Tuishie hapo ndugu yangu Kingo.
Sawa, nashukuru kwa hilo. Tulipoishia hapo, stori bado inaendelea mzuri.
Bado mbele ni kumoto zaidi, yani hapo ni mwanzo, huko mbele kuna stori nyingi zaidi, yani kwamba ni
Moto ni mwanzo, stori bana iko nyingi sana, kwa sababu wao walivyokuja wale mabandidu kuja pale kunikaba na kunichukulia pesa zangu, kweli nimeshachanganyikiwa sana. Kwa hiyo hapo sasa kweli nilichanganyikiwa, nilikaa, lakini
Kwa hiyo tuishie hapo tulikaa, tuishie kwamba mbele inshallah tutakuwa kuna nyingine zaidi, yani mwendelezo wa mbele utakuwa ni mzuri. Hapa ni mwendelezo ni mfupi, yani huko mbele kuna matukio makubwa makubwa yapo.
zaidi mfupi, makubwa sana, makubwa sana, makubwa sana.